Jitahidi sana kuokoa maisha yake, lakini kama Mwenyezi Mungu alivyoahidi kwenye Qur'ani, wakati unapofika na ajali inapofika hakuna kuahirisha. Wengi wamestuka na wengi wamekuwa wakisema kuwa jamani, mbona ghafla, niliongea naye juzi, nimeongea naye Jumapili, nimeongea naye siku fulani. Ndivyo tunavyotembea na mauti sote sisi ambao hata tulioko hapa. Kwa sisi tunawashukuru sana madaktari. Lakini vile vile mtumie nafasi hii Mheshimiwa Makamu, tupelekee shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mfikishie shukrani baada ya msiba usiku saa 5, saa 6 tumeongea mimi na Almasi, nikamfikishia taarifa vile vile, akasema niko pamoja na nyinyi, mko nje ya nchi, yuko nje ya nchi. Akatupatia ndege ambayo imeleta mwili wa dada yetu kuja kumhifadhi nyumbani. Peleka salamu zetu za shukrani Mheshimiwa Makamu, mwambie tunamshukuru sana. Lakini la pili, tunakushukuru sana wewe kwa sisi ambao umetulea, umetukuza katika siasa, na wengi wetu tulioko hapa tunafahamu mahusiano yako na Munde. Tunashukuru kwa kutenga muda kwa ajili ya kuja hapa kushiriki safari ya mwisho ya dada yetu. Niseme tu kwa Almasi na Mosi, Munde kaacha watoto wawili. Nataka tu nimhakikishie Almasi na mdogo wake Mosi kwamba tutaendelea kuwa bega kwa bega na familia hii, kwa sababu udugu wetu uliunganishwa na bibi yao. Kwa hiyo tutaendelea kuwa pamoja, tutaendelea kushirikiana nao, na sisi tunawashukuru sana wana Tabora. Nawashukuru sana wabunge wa mkoa wa Tabora, nawashukuru sana viongozi mbalimbali ambao wamekuja. Namshukuru sana Mama Chatanda ambaye amekuwa sehemu ya safari ya Munde kisiasa hata kipindi ambacho amekuwa kitandani. Namshukuru sana kwa niaba ya familia. Lakini nawashukuru waheshimiwa wabunge wote walioko hapa ambao wametenga muda wao kwa ajili ya kuja kumsindikiza dada yetu. Niwahakikishie heshima na historia ya Munde itaendelea kutunzwa. Yapo mambo ambayo ametuachia ndani ya mkoa, ya chama na ya kidini mashehe. Mimi nina meseji zake. Tutahakikisha tunayakamilisha kama ambavyo yeye alitarajia na alipenda. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunakushukuru sana wewe na viongozi wengine wote waliotenga muda wao kwa ajili ya safari hii. Nawashukuru viongozi wa mkoa wakiongozwa na ndugu yangu Chacha. Chacha amekuwa na Munde kwenye magumu na mepesi. Nakushukuru sana brother. Tutaendelea kuheshimu mchango wako. Mwenyezi Mungu amemchukua katika wiki mbili kabla ya Ramadhani, mwezi wa Shaaban, na ni mwezi ambao kwa misingi ya dini yetu ni mwezi mtukufu, na Mwenyezi Mungu anajua alichomjalia, lakini sisi tunaendelea kumuomba. Mkoa wetu umepata misiba miwili. Tumempoteza Mzee Hamdani jana, tumemzika, na leo tunamzika dada yetu. Vifo hivi wote walikuwa katika hospitali moja, compound moja ya Muhimbili. Msiba umetokea Mzee Hamdani, tunajiandaa kumleta Mzee Hamdani Tabora, tunapokea msiba wa dada Munde anafariki. Kwa hiyo ni mitihani imetukuta, lakini tuhakikishie tu kwamba sisi kama wanafamilia ya Tabora tutaendelea kuwa wamoja, tutaendelea kushirikiana, tutaendelea kufanya kazi pamoja. Asanteni sana na washukuru sana.